Kushirikiana na TRA Taifa, tuna nia ya kuongeza uwezo wa huduma kituo hiki katika wilaya hii ya Kalambo, na tuna nia ya kuongeza huduma za TRA katika bandari yetu ya Kasanga tunavyokwenda katika hii miaka mitano inayokuja. Mipango ipo, lakini nadhani kwa amri ya Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi tunasimama ili tumalize, maana huu ni mwaka wa demokrasia. Sasa unatuzuia baadhi ya mambo, sababu lazima tuhakikishe tunakwenda vizuri, wananchi waweze kuchagua viongozi wao. Lakini sasa ni katika mpango mkubwa ambapo pia tutaboresha bandari ya Kabwe. Tutaboresha TRA hapa, tutaboresha uhamiaji hapa, maafande wa polisi pia hapa tutaboresha, wakae vizuri. Na kwa kuwa ni mpakani, mimi sipendi mtendaji mwenzio akitoka Zambia akija kwako mnaingia sehemu mnajibanza. Nataka mnakaa kwa kujinafasi. Sisi wa mipakani tunawakilisha nchi yetu kwa nchi jirani, kweli au si kweli? Ndio maana nataka huku tukijenga shule, kama ni shule ya msingi iwe nzuri, madarasa yawe mazuri, madirisha yawe mazuri, milango iwe mizuri, ofisi ya mwalimu mkuu iwe nzuri, ofisi ya walimu iwe nzuri, vyoo viwe vizuri. Wenzetu wakitoka kule wakiambiwa hii ni shule ya msingi, wanasema sisi kwetu hii ni chuo. Tukijenga shule ya sekondari huku katika mkoa wa Rukwa wote na hasa mipakani iwe nzuri, mafundi wanaofanya kazi vizuri, mafundi wanaofanya finishing vizuri, hao ndio muwape kazi. Wale wanaofanya kazi ovyo ovyo msiwape kazi. Tukijenga nyumba za wafanyakazi watumishi wa umma ziwe nzuri. Tumeelewana vizuri? Sasa hii barabara tunataka iwe nzuri, na mimi nawaahidi kwamba mara baada ya mwaka wa fedha tutajipanga, lakini naahidi kwamba mwakani hii barabara tunaweza tukafanya bidii tukaimaliza iwe lami kutoka, kwa sababu madaraja yote tumeshamaliza, culvert zote tumeshamaliza, na kwenye barabara yote, mimi sio fundi, lakini mainjinia wanasema ukishaweka culvert na madaraja kilichobakia ni sukuma twende, au sio? Tutafanya hivyo ili sisi tupendeze.